Kwa serikali ya kaunti ya Kitui imeafikia mpango maalum wa bima kwa wafanyikazi wake na hazina ya kitaifa ya bima ya malipo ya hospitalini yaani NHIF. Takriban familia 85,000 zitanufaika chini ya mkataba huo wa makubaliano kati ya serikali hiyo ya kaunti na hazina ya NHIF. Gavana wa Kitui Charity Ngilu alisema hatua hiyo ilihitajika ili kutimiza mpango wa afya kwa wote.
Really thank His Excellency the President and tell him that he should continue talking about it. He should try as much as possible to get his government to put more resources in healthcare and see that whatever we are doing in the counties will be utilized for the advantage of the very poor people. Also, percent of our people are dependent on public health facilities for their health care. This places a huge demand for the county government to allocate resources to meet these demands. And that is
We know 1 million Kenyans are driven to poverty every year because of catastrophic health expenditure. And that is why it is important that now, as we are going through the scale up for UHC, we are using an output-based model, which also known as an insurance model of risk transfer.
Na sasa kwenye